Tumekubaliana wenyeviti wa manispaa ya Mtwara Mikindani, tunamwambia mkurugenzi, sisi tutawahudumia wananchi wa Mtwara wa wilaya yake manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini hatutaingia kwenye kamati ya maendeleo ya kata kwa sababu hatujajua hatima ya maslahi yetu. Hiyo ndio tamko letu. Tutaendelea kuwapa huduma wananchi. Mtu ana hospitali, mtu ana kesi, mtu ana ndio. Lakini tunapokwenda kufanya mijadala ya kamati ya maendeleo ya kata, hatuingii mpaka tujue hatima yetu. Lakini tumuombe akutane nasi, akutane na madiwani, akutane na wakuu wa idara, ikibidi akutane na DC. Wenye viti wanahitaji kujua hatima ya maslahi yao kabla ya bunge kwanza. Bunge letu la mwezi wa 4 ndio bunge la bajeti. Tukifeli mwezi wa 4, mwezi wa 6 wabunge wakarudi, tumebaki na 20,000 ile ile, kwa sababu hana nafasi ya kuongeza fedha kutoka mahala pengine. Madiwani ndio wanaopitisha fedha. Ndio tukasema watathminini madiwani wenu huko mliko, ndio wasababishaji wa hali hii. Wao ndio bunge dogo linalotunga sheria, ndio lililokupa 20,000 miaka 10. Tuwaombe madiwani, tunawapenda sana, lakini kazi inayofanywa na madiwani sio kwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Tunakazana kwa nguvu zote kumfanya diwani awepo wa Chama cha Mapinduzi, hatimaye anabadilika kutufanya sisi mradi.
Mwenyeviti oye!
Lakini madiwani hawa wapo, meya yupo, mkurugenzi yupo, lakini barabara zimeharibika, majumba ya watu yameharibika, watu wanatufuata, wengine wakitaka kwenda kulala mpaka shule. Hawa madiwani wapo, wachekechwe, wachekechwe, warudi 30%.
Sisi swala kubwa tunayemlilia ni mbunge wetu. Mbunge tunaye, mbunge tunaimba naye, mbunge anatutekelezea tunayohitaji. Kwa kweli kuhusu swala la mbunge tunashukuru, na mpaka sasa hivi kama ikionekana ni kula zangu mitano kwa Samia, mitano kwa Mtenga. Kwa
Ili upate maslahi lazima kutokee maumivu. Umeelewa wenyeviti? Ili ipatikane maslahi lazima itokee maumivu. Yale maumivu tuliyokawaletea manispaa, Mheshimiwa Erasto Mbwilo aliita kikao cha wadau, kiwemo wenyeviti wa serikali za mitaa, wakuu wa idara, na tukafikia mwafaka, tukaanza kupewa hii. Angalia 2013 ile 2000 na ngapi? Si 25. Kwa nini zaidi ya miaka 10 bado tunalipwa kile kile? Na kipindi kile mapato yalikuwa kwa kidogo. Lakini sasa hizi kila mwaka, kila wakati madiwani wanajipanga waende Mwanza kwenda kuenjoy, wakati kata zingine hazitembeleki. Hivi bajeti ile ya shilingi zaidi ya sijui shilingi ngapi ambayo wanapewa madiwani zaidi ya 100 na kitu, kwa nini sitekeleze barabara kutoka Jangwani kwenda Lwelu? Na diwani huyo kata na hivi yeye anaunga mkono aende Mwanza, barabara yake mbovu. Hivi anataka kurudi hapa?
Nitoe pongezi kwa mheshimiwa mbunge wetu, kiukweli kila kata anagusa, anagusa kila kata, na unapomuita una jambo lako anakuwa tayari, anatendea haki kabisa.